Ukaiwasha maiki yako. Njema njema njema, naona bado. Yes, sasa iko sawa sawa. Shija, unaweza ukajitambulisha wewe ni nani? Mimi nakufahamu, lakini wengine inawezekana wakufahamu hapa.
Okay, kwa majina naitwa Shija Samuel Shibeshi. Mimi ni mwanachama wa kawaida wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Misungwi mwaka 2020.
Ongeza sauti kidogo.
Nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Misungwi mwaka 2020, lakini vile vile nimekuwa mgombea wa mwenyekiti wa Baraza la Vijana CHADEMA Taifa mwaka 2025.
Okay, asante. Kaka hapo?
Kwa majina naitwa Frank John Nyalusi. Ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Iringa mjini. Lakini pia nishawahi kuwa diwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini kwa muda wa miaka 10, na tumekuja hapa kwa ajili ya kusapoti shughuli za chama.
Okay, asante sana. Tuanze na Shija Shibeshi. Ni mwanachama wa CHADEMA, uligombea ubunge jimbo la
Misungwi Mwanza.
Misungwi kule Mwanza, kanda ya Ziwa Victoria.
Naam. Naam.
Wewe dhana ya watu kuchangia chama unalichukuliaje?
Binafsi nachukulia kama sehemu ya kubwa sana ya mapambano ya ukombozi. Ili uweze kufanikiwa jambo lolote, panahitaji watu kuungana kwa pamoja uweze kufanikiwa. Biblia inazungumza habari ya moyo wako ulipo, na kuna kitu lazima utakuwa umeweka pale. Kwa hiyo mtu anayechangia chama, tafsiri yake ni kwamba anapenda hicho kitu. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwenye kuchangia ndipo ambapo ni mwanzo wa mapambano, kwa sababu kama kuna kitu unakipigania mpaka kwa kuchangia, kwa kile ambacho unatolea jasho, hatimaye unakipata, lakini unaona kuna sababu ya kufanya vile, kuna sababu ya kuchangia, moja kwa moja utakuwa umejihesabu kama mpambanaji. Utakuwa uko tayari kuhakikisha kwamba kile kinachopiganiwa si tu ninakipenda kwa kukipenda, lakini pia nina donate, ninachangia. Kwa hiyo ninaona ni sehemu kubwa sana ya mwanzo mkubwa wa mapambano.
Asante. Umezungumza vizuri. Wewe umeshawahi kuchangia chama chochote cha siasa?
Nimeshawahi kuchangia na nachangia.
Ni chama gani na chama gani?
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa miaka yangu yote ambayo nimekuwa mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hiyo kwa siku zote mimi nimekuwa nikichangia chama tangu chama chetu kinafanya uchangiaji wa kawaida, lakini pia hata kwenye programu hii ya CHADEMA Digital. Mimi ninamiliki kadi ya Diamond Brother 200,000.
Okay.
Kwa hiyo ninachangia chama kwa kiwango kikubwa sana.
Hongera, hongera sana. Tuende kwa kaka Nyalusi.
Ndio.
Kwanza nikupe challenge hapo.
Karibu.
Mdogo wako ana kadi ya Diamond ya shilingi 200,000. Unaona kadi ya daraja gani, Chief?
Kwanza kwenye swala la kadi naweza kama nimemshinda, lakini kwa sababu ni mdogo wangu amenikaribia kidogo.
Unaona kadi ya nini?
Mie na kadi ile nyingine.
Okay. Sawa, sawa, tumekuelewa. Turudi kwenye swali la msingi. Dhana ya mtu kuchangia chama cha siasa, wewe unaichukuliaje na inakugusa kwa kiwango gani?
Dhana ya watu kuchangia kwenye shughuli za kisiasa, moja, inakushawishi ujione una watu. Lakini tumeshuhudia toka nchi yetu haijapata uhuru, Mwalimu Julius Nyerere Kambarage alifanya harakati, watu walimchangia mchele, chakula, sehemu ya kulala, mpaka akafikia ile tamati ya kuja kushika madaraka. Kwa hivyo dhana ya kuchangia kwenye chama cha siasa ni ishara ya kuungana wanachama na watu wasio na chama, kwamba hizi harakati mnazozifanya sio za kwenu peke yenu, badala yake ni za kijamii. Kwa hivyo wanachokifanya, wewe ukiwapa idea wanakusapoti, unakuwa na nguvu, na ndio sababu hivi tunavyozungumza mimi na wewe, swala la utekaji ni kubwa, lakini kuna watu wakati tamaa kwa sababu hawako peke yao, wanaona tuna watu. Kwa hata ikitokea nikauawa kwenye harakati sio dhambi, kwa sababu siko peke yangu. Kwa hiyo dhana ya kuchangia chama Watu wanakupa nguvu.
Wewe ni kiongozi wa chama pale Iringa mjini. Mwamko wa wana Iringa mjini kuchangia shughuli za chama upoje?
Kwanza niseme hawajawahi kutuangusha. Jimbo la Iringa mjini ni moja ya majimbo ambayo sisi kama chama tulishawahi ongoza kuwa na mbunge miaka 10. Tuliwahi shika halmashauri katika kata 18, tulishinda kata 14. Kwa hivyo wadau wetu ni watu wa kuchangia na wanatambua shughuli zetu tunazozifanya.
Wewe wakati unagombea udiwani uliwahi kuchangiwa?
Of course huwa nachangia na huwa nafanya vile makusudi ili nione mwitikio. Kwa hivyo mara nyingi wananiomba budget, nawapa budget, lakini wasichagui wa kuomba wanichangie. Nachangisha kwa kila ninayekutana naye, nikimpa somo akinielewa ananichangia ili nipate nguvu za kukijenga chama na tukafanya wanachokitaka.
Okay, asante. Nirudi kwako Shija. Uligombea ubunge.
Naam.
Uliwahi kuchangiwa kwenye harakati zako za kugombea ubunge?
Kwa kweli mimi nadhani kwa mwanasiasa yoyote ambaye anaamini katika kuwatumikia wananchi, lazima wananchi watakushika mkono. Kwa hiyo mimi nimewahi kuchangiwa na naamini kwamba kwenye siasa mwanasiasa mzuri au kiongozi mzuri anayepatikana kwa haki, lazima wananchi watakuchangia.
Mheshimiwa Nyalusi, leo hii CHADEMA mfano inasema inaanzisha program ya kuchangiwa kwa ajili ya kufanya shughuli za siasa. Wewe unaweza ukahamasisha watu na unaweza ukatengeneza shilingi ngapi kutokana na watu ambao utawaaminisha?
Kwanza mpaka hivi sasa tumeshawaweka station, wanatusubiria shughuli ianze. Mimi nina imani watachangia hela nyingi kwa sababu wanatusubiri kwa hamu sana ili waweze kutusapoti tukafanye kazi wanayoitaka. Maana hii kazi sio ya CHADEMA peke yake. Hii kazi tunayotaka kwenda kuifanya kama chama ni ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo swala la maundi sitaitaja kwa sababu tunachangiwa na watu tofauti tofauti. Sio mbona tushushe. Kwa hiyo na kwa kuwa mimi ni kiongozi, itoshe kuwaambia tu, mimi niwaombe kutoka moyoni mwangu Watanzania wote wanaotusikiliza, kazi hii ili tuweze kufanikiwa lazima tushikane mikono.
Asante.
Kwa hiyo program itakapoanza waipokee kwa mikono miwili, chochote walichonacho wasiogope, sisi kitatusaidia.
Asante. Neno la mwisho Shija kwa wana Misungwi na Watanzania kwa ujumla, hususani vijana wenzako.
Ndugu wa Tanzania na ndugu wana Misungwi na wananchi wote kwa ujumla, mimi naamini kwamba mapambano ambayo tunayo mbele yetu sio mapambano ya CHADEMA peke yake, ni mapambano ya wananchi wote wa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Ninaomba tuunge mkono shughuli hii yetu ambayo iko mbele yetu. Ni shughuli kubwa ambayo inahitaji wapiganaji wote tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakisapoti chama chetu, tunasapoti harakati. Watu milioni 1 wakichangia shilingi 1,000 moja, tayari tutakuwa na shilingi milioni bilioni 1. Maanake milioni 1,000 ni bilioni 1.
Yes.
Kwa hiyo tunaweza kukagusa kidogo kidogo kwa kile tulicho nacho, na isiwe leo tu, ukao ni mwendelezo. CCM wataondoka tukiamua kuungana kwa pamoja kucontribute kidogo kidogo. Karibuni sana kwenye chama chetu, karibuni sana mtuunge mkono Watanzania, mtuchangie ili tupate mafuta na miguu ya kutembea kwa ajili ya kueneza haki na uhuru wa kweli wa nchi yetu.
Asante sana Shija kwa kuja hapa. Asante sana Nyalusi, mnaweza mkaenda kukaa.
Asante sana.
Namuomba Mheshimiwa Mgawe, Ernest Mgawe na Brenda Jonas. Brenda Jonas na Ernest Mgawe. Karibu hapa. Ernest, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Unaweza ukajitambulisha kwa majina yako na cheo chako.
Asante. Mimi naitwa Ernest Stanley Mgawe, ni mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Kibamba, lakini pia nimewahi kuwa diwani wa kata Kibamba mwaka 2015 kuelekea 2020. Lakini mwaka 2020 pia nimekuwa mgombea nafasi ya ubunge ndani ya jimbo la Kibamba.
Okay, asante. Dada, karibu jitambulishe na majina yako na vyeo vyako kama unavyo. Kama mkunja ngumi kama mimi unasema tu mimi ni mkunja ngumi. Karibu.
Asante. Mi naitwa Brenda Rupia Jonas, ni katibu wa mkoa Kinondoni kupitia BAWACHA.
Okay, karibu. Mheshimiwa Mgawe, dhana ya mwananchi kuchangia harakati za kisiasa kwako wewe unazipa uzito upi?
Asante. Ni kwanza kabisa ni jambo jema kwa maana mwananchi yeyote au yote ndani ya chama cha siasa wajibu kuchangia, kwa sababu naamini kwamba katika katiba zetu, kwa mfano labda tuchukulie mfano sisi CHADEMA, kati ya vyanzo vya mapato tunapata kupitia kadi za wanachama, lakini pia pamoja na michango mingine pale inapotokea chama kinakuwa kina uhitaji kwa jambo fulani kwa ajili ya shughuli za chama. Kwa hiyo unapokuwa mwanachama, maana yake ni wajibu wa kuweza kuchangia na kuweza kusapoti chama au taasisi yako, kwa sababu tunaamini kwamba katika vyama vya siasa, pamoja na kuwa tuna chanzo kingine ruzuku, lakini kwa sisi CHADEMA tunaamini kwamba ruzuku yetu ambayo tunayoipokea haiwezi kukidhi mahitaji yote kuendesha shughuli za chama. Kwa hiyo itafika kipindi lazima wanachama tuchange, pamoja na kwamba tuna kadi zetu ambazo tunachangia. Kama mimi nina kadi ya daraja la juu kabisa shilingi 200,000. Wajibu wangu mimi kwa maana kuweza kuchangia, pale ambapo chama kitahitaji msaada au sapoti nyingine, basi ni wajibu wetu kuweza kuchangia.
Okay, asante. Brenda, dhana ya mwananchi kuchangia harakati za kisiasa unazichukuliaje na unazipa uzito upi?
Mi nazichukulia positively. Naona CHADEMA hakitakuwa chama cha kwanza kuchangiwa na wananchi nchi tofauti. Kwa mfano tumeona uchaguzi ukiendelea Marekani, na tumeona Trump alikuwa anaendesha harakati za kuomba michango. Vile vile Kamala Harris pia chama chao kilikuwa kinaomba michango kwa wananchi. Tumeona South Africa EFF walikuwa wanaomba michango kwa wananchi kipindi wanafanya uchaguzi. Lakini sio tu kwamba wakati tunafanya uchaguzi ndo tunatakiwa kuomba michango kwa wananchi. Wananchi wanachangia cause. Na hii cause ni nini? CHADEMA saizi tupo kwenye harakati za kutafuta mageuzi, reforms. Hizi reforms haziwezi kuja zenyewe. Tunahitaji mwenyekiti, tumeona na kundi lake wanahitaji kusafiri. Hizi pesa zinatoka wapi? Ni a lot of money, na hii nchi ni kubwa. Leo tumemsikiliza John Heche akiwa anaongea East Africa, alisema Tanzania ina kilomita za mraba 900,000 na sasa kama Korea inaingia mara 9 kwa Tanzania, chama ambacho hakina dola kama CHADEMA kinatoa wapi hizi pesa? The only way ni kurudi kwa wananchi na kuwaomba wa support hii movement, kuwaomba wa support reforms, na kufanya hivyo ni kupitia kuchangia kidogo kidogo.
Ulisema wewe ni kiongozi wa wanawake jimbo la Kinondoni. Wanawake ushiriki wao kwenye siasa kwenye jimbo lako na kuchangia shughuli za siasa upoje?
Alright, wanawake wa jimbo la Kinondoni, in fact kwenye jimbo la Kinondoni saizi kuna mwamko mkubwa kwa wanawake, na nimefanya vikao vitatu Na kila ninapofanya kikao endelevu naona kuna idadi inayoongezeka ya wanawake, na wanawake wanataka haya mageuzi. Wimbo wa Kinondoni, pamoja na kwamba kauli mbiu ya siku ya mwanamke ni harakisha usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu, lakini Kinondoni kila siku tunaimba no reforms no elections, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Okay. Mgawe, neno la mwisho kama unalo kuhusu hii ajenda ya mwananchi kuchangia shughuli za siasa.
Asante sana. Tu nitolee mfano mimi kwa sababu nimesema pia ni mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Kibamba. Sisi pale Kibamba mwaka juzi tulipata eneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya jimbo, na si kwamba tu labda tulichangiwa na wanachama peke yake, tulichangiwa pamoja na wananchi. Tumechangiwa na wananchi na tunashukuru kwamba 95% tumemaliza deni, na tarehe 21 wiki iliyopita tulikuwa na Kibamba Day, ikiwa ni mojawapo la uzinduzi wa ramani ya ujenzi wa ofisi yetu mpya. Tumechangua matofali na wananchi na wanachama kwa ujumla. Kwa hiyo nini nataka kusema kwamba hiki ni chama cha siasa. Kuna wakati tunahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwa wananchi, na chama cha siasa ninaamini kwamba kinatetea maslahi ya Watanzania, kinatetea haki za Watanzania. Mfano sisi ambao ni chama kikuu cha upinzani, kwa sababu tuko kwa ajili ya kutetea haki za Watanzania, ndio maana tunadai katiba mpya, tunadai tume huru za uchaguzi, lakini hatuwezi tukaingia kwa maana wananchi wote wakaenda mstari wa mbele. Wanategemea sisi viongozi na sisi ambao ni wanachama kwa ujumla wake. Kwa hiyo sapoti ya wananchi kwa ujumla ni sapoti ambayo ni nzuri sana. Mfano labda nikumbuke kipindi cha nyuma viongozi wetu wa CHADEMA, mwenyekiti na viongozi wengine wa chama taifa, wakati wamepewa ile kesi, tunaamini kwamba tulipigwa faini fedha nyingi, lakini ndani ya muda mfupi sana fedha zilichangwa, na kama fedha zilichangwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia viongozi wetu, na si wanachama peke yake tu ambao kwamba walichanga, ni Watanzania wote. Kwa hiyo ninaamini kwamba hili jambo ambalo liko mbele yetu, na ambao tunaamini kwamba japo hatujajua kitu, tunahisi kwamba kuna jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika. Kama tunavyojua kwamba tupo kwenye program kubwa ya chama na kwenye ratiba za chama, tumesema kuna mikutano ya hadhara kwenye kanda. Kwa hiyo tunapenda tu kuambia wananchi kwamba baada tu ya uzinduzi basi waendelee kuiunga mkono CHADEMA, na hasa wananchi wangu wa jimbo la Kibamba kwa ujumla wake na Watanzania. Jambo hili ni jambo ambalo ni jema, ni jambo ambalo tunapaswa kwa pamoja kuweza kuweka sapoti kubwa sana ndani ya chama chetu, sisi wanachama kwa ujumla pamoja na wananchi kwa pamoja.
Asante, asante Ernest Mgawe na asante Brenda Jonas Rupia kwa michango yenu. Mnaweza mkaenda kuketi.
Asante sana.
Wakati wanaenda kuketi, namuomba Lumola Steven Kahumbi pamoja na Celestine Simba. Na nilimuona mwenzangu hapa moderator Dorcas, karibu. Naomba kiti kimoja kiongezeke pale. No, kiti kimoja pale kije hapa. Yes, kimoja kwa sasa. Yes, kirudishe nyuma kidogo kwa ajili ya Dorcas. Okay, karibu. Karibu, karibu Dorcas. Yeah, iko sawa sawa nadhani. Unaweza ukashare mic na Lumola. Kamera tuko sawa sawa eh?
Ndio madam, karibu.
Asante.
Unaweza ukajitambulisha jina na cheo chako.
Naitwa Celestine Simba, Spika wa Bunge la Wananchi mstaafu.
Kaka, karibu, jitambulishe na cheo chako.
Asante. Naitwa Lumola Steven Kahumbi, naibu spika wa Bunge la Wananchi. Pia nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Bukene mwaka 2020.
Karibu, na utaanza kuuliza maswali wewe.
Asante sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Majina yangu ni Dorcas Francis, ninatoka jimbo maalum, jimbo la Kawe, na usiku huo uzinduzi nitawaongozea session hii nikiwa pamoja na mwenzangu Mheshimiwa Lienda. Karibuni sana sana Tone Tone Millionaire. Na kwa kuanza kabisa ningependa kuanza kumuuliza swali Madam Speaker mstaafu wa Bunge la Wananchi. Madam Speaker, unaichukuliaje dhana hii ya wananchi kukichangia chama? Nadhani swali muhimu sana alianza kuuliza moderator mwenzangu, na ningependa nikuulize ukiwa kama spika wa Bunge la Wananchi. Karibu.
Asante. Dhana ya kuchangia wananchi kuchangia chama au wanachama kuchangia chama ni muhimu kwangu, na itafsiri kwamba chama kinarudishwa kwa wananchi, chama kinarudishwa kwa wanachama wao wakimiliki. Unajua, mtu anapochangia anahisi, anajiona kwamba yeye ni sehemu ya hicho kitu. Kwa hiyo tunapotengeneza utaratibu wa kuhakikisha kila mwanachama, kila mwananchi anachangia, maana yake chama kinakuwa kinatoka kwenye mikononi mwa wachache kinaenda mikononi mwa wengi. Kwa kila atakayechangia, yeye ni mmiliki wa hiki chama na yeye ni sehemu ya hiki chama. Kwa hiyo hii dhana mimi nafikiri ni dhana ambayo kila mtu anatakiwa kuichukua positive na kuiona kwamba yeye anahusika, yeye ni sehemu ya hiki chama, kwa sababu kuna 500 yake pale ndani, kwa sababu kuna 1000, kwa sababu kuna 1,000,000. Kwa hiyo hakuna mtu atadharauliwa hata kama umetoa shilingi 100. Kwangu mimi naiona hiyo ni dhana nzuri sana.
Asante sana, na ningependa kuuliza swali hilo hilo kwa Mheshimiwa mbunge wa wananchi wa Bunge la Bukene, Mheshimiwa Lumola Stephen Kahumbi. Karibu.
Naam, asante. Dhana ya tone tone kwanza inanikumbusha shule ya msingi, ndondondo si chururu, kwamba ili hata maji yajae kwenye ndoo ni matone matone. Kwa hiyo niwapongeze waliobuni kuita hii tone tone, imenikumbusha ndondondo si chururu. Lakini dunia nzima ukienda, michango iko namna hizi mbili tu dunia nzima. Namna ya kwanza ni michango ya hali, namna ya pili ni michango ya mali. Kwa hiyo unasema tunajenga chama kwa kukichangia kwa hali na mali. Sasa dhana hii, wapo watu ambao wanafanya zote mbili, nikiwemo labda mimi hapa pamoja na wote actually ambao tuko mbele, kwamba tunakichangia chama kwa hali na mali. Sasa kuna watu wengine ambao pengine kwa kazi zao wanazofanya, pengine kwa muda kwamba hawawezi kujitoa kwa hali zao, basi angalau wakichangie chama kwa mali zao. Kwa hiyo ni dhana ambayo ni sahihi na dunia nzima ni namna hizo mbili, huwezi kukuta ya tatu. Kwa hiyo ni dhana sahihi sana.
Asante sana. Unaniruhusu niendelee, Lienda?
Endelea, endelea.
Asante sana. Kuna swali lingine muhimu sana kwa sababu dunia imeenda katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ni mapinduzi ya kiteknolojia. Na sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo hatujabaki nyuma. Tuko kidigitali. Je, hii dhana vile vile ya kuchangia chama kupitia mifumo mipya ya kidigitali ambayo ni mifumo rahisi na mepesi, kwa sababu tunahama katika kuwa na pesa mkononi, pesa katika mitandao. Je, hili swala zima la uchangiaji wa kidijitali, je, unalisemeaje kwako Madam Speaker?
Asante. Hii dhana ya kuchangia kidigitali fedha kwa njia ya mtandao naiona ni dhana rahisi, inamwezesha kila mtu mahali popote alipo bila kujali wewe una simu janja, wewe una smartphone, una tunasema kitochi, haijalishi thamani ya simu yako. Popote pale ulipo, Unaweza ukachangia uwe kijijini uwe mjini. Kwa hiyo hii ni dhana rahisi sana, tofauti na ile ambayo mtu anatakiwa asafiri na hela mpaka afike sehemu fulani akadeposit benki au wapi. Lakini hii dhana inamfanya mtu kwanza ajisikie kwamba kama leo mimi nimesema nitaichangia 1000 kila siku au kila mwezi au kila wiki, ni popote pale ninapojisikia tu, namba ninayo na diary tayari imeingia pesa, nimechangia chama. So mimi naona huu ubunifu ni mzuri na unapaswa kuigwa na wengi. Inabidi kila mtu leo uzinduzi utakapokamilika, kila mtu hakikisha una buku, buku mbili, elfu ngapi. Tunapoenda kuzindua, ukizindua kila mtu ajaribu popote pale wanapofuatilia mjadala huu, jiandae na buku lako hapo basi. Jaribu tuone kama itaenda. Ikienda basi tunaendelea.
Asante sana Madam Speaker, maana kauli nasema mimi nimo, wewe je?
Mimi nimo.
Asante. Na swali hili sasa ningelielekeza kwako Mheshimiwa Lumola. Vijana wengi kama wewe ndio ambao wamepokea mapokeo ya kidigitali kwa nguvu kubwa zaidi. Na leo usiku wa leo followers wa naibu spika wa bunge letu la wananchi ambaye ni Mheshimiwa Stephen Lumola Kahumbi waanze kuchanga, maana hii ni challenge. Wachange, tuone nguvu ya vijana. Je, katika mapokeo yao wanaweza kuchanga na wakatuonyesha miamala yao, evidence kwamba wamechanga. Je, wewe hii dhana ya kutumia mitandao ya kijamii kuhamasisha unaionaje?
Naam, asante sana. Kwanza miaka ya nyuma kidogo CHADEMA ilikuwa inajitambulisha kama chama cha .com. Sawa, chama cha kidigitali. Na hata hii CHADEMA Digital actually ni ya kwanza. CCM wamekuja kukopi baadaye na ACT wakaja wakakopi na wengine watafanya kwa kukopi kwa CHADEMA. Kwa hiyo chama chetu kimekuwa mbele kwanza kwenye digitalization yenyewe kwa ujumla. Lakini ni kweli kwamba dunia ipo kwenye hiyo under fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Pamoja na mambo mengine pia ni hii mifumo ya blockchain. Kwa hiyo kwa vijana actually sidhani kwa sasa hivi kama kuna kijana ambaye hawezi kuelewa USSD push, hata kama haijui kwa lugha ambayo mimi naitumia, lakini anajua kwamba nikipata push ya kutakiwa kuweka password ili wakate hela, anaelewa ni kitu gani. Au chatbots zinazokuja labda WhatsApp kwamba unauliza swali moja ukilijibu, ukiingiza namba, ukiweka, ukiconfirm inakata. Sasa hivi CRDB unaweza ukafanya miamala kupitia WhatsApp, benki ya CRDB sasa hivi. Kwa hiyo kwa vijana actually ndo maisha yetu digital, na CHADEMA imetupeleka kwenye mfumo wa digital kukamilisha dhana ya tone tone. Ni imani yangu kwamba imekuja wakati muafaka, na kwa sisi vijana tutakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kukichangia chama. Kwa hiyo na vijana wanaonisikiliza watakapo baada ya uzinduzi tu wajaribu kwa kiwango ambacho watakuwa nacho waweze kukichangia chama na kushare whether Facebook, WhatsApp, X na platform zingine. Yes.
Asante sana kwako Mheshimiwa Lienda, unaweza vile vile na wewe ukauliza maswali yako tafadhali.
Mimi kwanza nimeshukuru, lakini kwa wale ambao wanatutazama kwenye mitandao ya kijamii, kabla ya baadaye kujiunga na Independent Television ITV. Dorcas, unajua kwamba ile kirefu cha ITV ni nini?
Independent Television.
Kwa hiyo baadaye tutajiunga na television ya ITV hapa saa 3 kamili wakishamaliza taarifa ya habari, na watakuwa mubashara kutoka kwenye ukumbi huu. Na hapo ulipo unapotuangalia na kutusikiliza, unaweza ukachangia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia namba ya Vodacom 0744 446969. Jina litakuja Chadema HQ. Hivi ni H au H?
H. H.
Hapana, ni H.
H.
Sio H, ni H. Wataalamu wapitieni wataalamu wa lugha bwana.
Wataalamu wa phonology
Ni H sio H. Kwa hiyo unaweza ukachangia kupitia namba ya Vodacom 0744 44 69 na 69.
na
Madam, neno la mwisho kwa kifupi sana, na baadaye Lumola neno la mwisho kwa kifupi sana. Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri Mwenevyale ajiandae na Emi Kibatala wajiandae wakati tunamalizana na waheshimiwa hao.
Asante. Wakati namalizia, nataka kuondoka hapa niwahamasishe wanawake wenzangu popote mnaponisikiliza.
Hebu weka buku, weka 5,000, weka 10,000, weka 50,000 kwenye simu yako. Uzinduzi utakapo fanyika, basi wanawake, mimi natamani, naomba wanaoshughulika na hili changizo baadaye mtusomee wanawake wangapi wamechangia na wamechangia kiasi gani, na wanaume wangapi wamechangia na wamechangia kiasi gani, ili hapa wanaume tujue kweli sisi ni jeshi kubwa. Tutawaonyesha kwamba sisi ni jeshi kubwa.
Mimi nimekuelewa, wanawake mna kauli mbiu yenu, wanawake ni jeshi kubwa. Sasa lile jeshi kubwa tunataka kuliona leo, na ninamuona mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Pwani yupo hapa. Hilo jeshi kubwa unataka kuliona leo, na wanaofuatilia kwenye ile line ya simu tunataka kuona wanawake wangapi wameshiriki. Kwa hiyo umetukumbusha vizuri.
Sasa
Karibu Lumola.
Naam, asante sana. Na mimi kama nilivyoanza mwanzo, tone tone, ndondondo si chururu, bando bando huisha gogo. Upande wa pili vijana tuwashinde kina mama leo. Kwa naomba vijana ambao wanafuatilia mubashara, weka hata 500, any amount, michango ya vijana iwe mingi zaidi kuliko ya kina mama. Ni hayo tu, asante.
Asanteni sana kwa
kumbuka wanawake pia tupo vijana.
Asante sana, asante sana Celestine Simba, asante sana Lumola Steven Kahumbi kwa kuwa na sisi hapa. Asante, asante. Basi nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mwanevyale na Emmy Kibatala. Wakati waziri anakuja na Emmy Kibatala anakuja, Baraka Saidi Mwago ajiandae pamoja na Imelda.
Na Lienda, ulisahau kitu kimoja, ulisema tu Independent Television, wenyewe wanakuambia super brand. Kwamba iwekwe vizuri kwamba sio tu inaonyeshwa ITV bali ni super brand.
Aha. Asante. Karibu. Karibu kumoderate.
Asante sana. Okay, asante sana. Na kipekee kabisa ningependa kumuuliza dada Emi kutoka kanda ya kati. Mapokeo ya kina mama, maana yeye ni makamu mwenyekiti wa kanda ya kati wa BAWACHA. Je, upande wa kina mama kanda ya kati kuhusiana na swala hili zima la uchangiaji wa kidijitali, wao wamelichukuliaje na wewe kama kiongozi wao unalisemeaje? Karibu.
Asante sana. Wanawake wa kanda ya kati yenye mikoa mitatu, Dodoma, Singida na Morogoro, wamelipokea jambo hili kwa furaha kwa sababu linawapa fursa ya kushiriki mabadiliko na haki ndani ya chama chao.
Asante sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Ilala, wenyewe wanakuambia mkoa wa mjini. Maana kuna wakati majiji yote tuliambiwa hamna jiji ni moja tu, jiji la Ilala.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo yeye ndiye mwenyekiti wa mjini, mwenyekiti wa Ikulu, mwenyekiti wa Kariakoo. Wewe unaishi na wafanyabiashara wengi sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwenyekiti wa mkoa wa Ilala katika challenge hii ya Tone Tone, wewe na wafanyabiashara wako wote na wananchi wako wote kwa ujumla mtakuwa mstari wa mbele. Je, ni mikakati gani ambayo nyinyi mmeiweka kuhakikisha kwamba mkoa wa Ilala unakuwa mbele katika uchangiaji huu wa kidigitali? Karibu.
Asante, nashukuru. Kama ulivyosema ni kweli, Ilala ndio jiji na ndio jiji namba 1 kwenye nchi hii ya Tanzania na ndio jiji ambalo lenye Ikulu, ambao hata kama wamehamia Dodoma lakini kulala wanalala Ilala. Sisi tumejiandaa vya kutosha kupokea programu hii ya chama, na sana sana kwenye hili swala la uchangiaji. Kuchangia ni sadaka, na jambo lolote lenye mikono ya watu huwa linafanikiwa. Hata nchi hii kipindi inapigania uhuru, watu walichangia shilingi kwa kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo kile kitendo cha kuchangia ni sadaka ambacho kitapelekea kupata baraka kutoka kwa Mungu. Jambo lolote linalofanywa na mtu mmoja kwa uwezo wake huwa halina baraka ya Mungu. Kwa hiyo hili jambo sisi kama wananchi wa Ilala tumelipokea kwa sababu ni sadaka, na tutatimiza wajibu wetu katika kulichangia, na sisi tutapita na tunasubiri programu ifunguliwe. Sisi tutapita hata Kariakoo na vispika vyetu kuhakikisha wafanyabiashara tunawaeleza lengo la chama, mitandao ya kijamii tutazungumza sana na vyombo vya habari kuhamasisha, ili kila mmoja wawe wanachama wa CHADEMA, wawe wasiokuwa na vyama, na hata wa CCM ambao wanapenda mabadiliko wapo, ambao hawaliziki kukaa kule japokuwa hawana namna, watuchangie kuhakikisha tunaleta mabadiliko, kwa sababu kile tutakachofaidi kwenye nchi hii kwa upande wa CHADEMA, sisi haiwi kwetu CHADEMA peke yake, bali ni kwa Watanzania wote.
Ya, Asante sana, na nina swali jingine kwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA kanda ya kati. Tunaelekea tarehe 8, siku ya wanawake duniani, na kama tunaelekea kusherehekea siku hii ya wanawake ambao tunakuwa tunahimiza sana masuala ya usawa katika masuala ya usawa kijinsia na kadhalika. Tunapokwenda kusherehekea siku hii na challenge hii ilivyozinduliwa, je, nyinyi wanawake wa kanda ya kati mna mkakati gani tunasema ku flaunt, kujivunia na namna hii uchangiaji? Je, mna mikakati yoyote? Pengine dada Emi, mmechanga mkaanza kushare WhatsApp, kushare katika mitandao ya kijamii ili kidogo tuonyeshe mbwembwe huko BAWACHA Tanzania na sehemu nyingine yoyote kwamba je, kanda ya kati mna nini zaidi mnaweza kufanya? Je, ni mikakati gani ambayo mko nayo?
Asante. Kama nilivyotangulia kusema, wanawake wa kanda ya kati wako tayari na wamelipokea jambo hili kwa mikono miwili. Wanasubiri leo hii programu izinduliwe rasmi, alafu kama watu wa kanda ya kati tutakuja na mkakati wa kuchangia chama chetu kabla ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 tunapokuja kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani hapa Dar es Salaam.
Asante sana. Swali lingine kwa mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mwenevyale, na swali langu litajikita zaidi katika swala zima la uletaji watu wengi, yani makundi ya watu tofauti tofauti ambao wengine wanapenda kujipambanua wakichangia, lakini kuna wale ambao wakichangia wao hawapendi kujipambanua, lakini kuna wale watu ambao wako wengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine wengi hawapo katika mitandao ya kijamii. Na challenge hii tunahamasishana watu wakichanga waweze kushare. Je, wewe hili swala zima la haya makundi tofauti tofauti una mikakati gani au unaona ina namna gani tunaweza kufanya makundi yote yakawa accommodated, yakaonekana yameshiriki?
Kwanza lazima tukubali kama ulivyosema, yapo makundi ambayo yako tayari kuonekana dhahiri na yapo makundi ambayo wanataka, wapo tayari kusapoti harakati lakini wao hawataki kuonekana. Na haya makundi lazima yote tuyakubali. Na kama tutakweka ni lazima aonekane, maana yake huyu mtu automatically unamkosa. Kwa hiyo mimi ni hii program tukubali makundi yote, yale yaliyo tayari kuonekana tuwaonyeshe na watu waone, na wale ambao wanasema sisi tutachangia, tunahitaji harakati ziende, hao lazima tuwakubali nao, hatuna namna ya kufanya. Kwa sababu nimetoa mfano, kuna wafanyabiashara wengi kwa mfano kwenye mkoa wangu wa Ilala. Wafanyabiashara wale wengi mnajua serikali ilivyo, serikali ambayo ya dhuluma na kunyanyasa watu. Mtu mfanyabiashara ambaye anategemea leo akuchangie, ukamuonyesha in public, kesho serikali wanakuja kumbana. Nafikiri inakuwa sio kitu kizuri, unamtengenezea mazingira ambayo yeye kufanya biashara yake inakuwa ngumu. Nafikiri hata umeona sisi hatukutegemea kwa ukumbi huu, lakini unaona namna gani serikali inavyofanya ili sisi tusipige hatua. Lakini hizi ni challenge za kawaida, tukubaliane na kila kundi. Kundi ambalo liko tayari kuonekana tuwaonyeshe watu waone, iwe mfano, na wale ambao wanasema hawako tayari kuwa public, basi hao watu nao tuwakubali, kwa sababu harakati hizi naamini mimi nina message za kutoka watu wa CCM ambao wako tayari kuchangia kutoka kwenye mkoa wangu. Kwa hiyo nafikiri hao watu tuendelee kuwahifadhi, waendelee kutuchangia harakati hizi, kwa sababu na wao wako tayari kuona hii nchi inapiga hatua ili hii keki ya taifa tuifaidi wote na sio kwa kundi fulani.
Asante sana kwako Mheshimiwa Lienda. Karibu.
Asante. Mimi naendelea kukumbusha wale ambao mpo hapa ukumbini na mliopo nyumbani, unaweza kuchangia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia namba ya Vodacom 0744 alafu 44 6969. Chochote ambacho utajaliwa basi unaweza ukakitumbukiza kwenye line hiyo ya simu. Namba ni 0744 44 6969. Mheshimiwa Mwenevyale, neno la mwisho kwa ufupi sana, baadaye Emi neno la mwisho kwa kifupi sana. Karibu Mwenevyale alafu Emi.
Mimi neno langu la mwisho ni watake Watanzania wote bila kujali vyama, bila kujali itikadi, bila kujali jinsia, yoyote yule Mtanzania ambayo leo hii anapata maumivu ambayo Watanzania wengi tunayaenjoy, basi wote kwa pamoja tuwe tayari kuchangia harakati hizi. Harakati hizi zinakwenda kumkomboa Mtanzania. Harakati hizi zinaenda kuwakomboa Watanzania kwa ujumla wao, awe ndani ya nje ya nchi au nje ya nchi. Tunakwenda kuondoa dhuluma, tunakwenda kuondoa maonevu, tunakwenda kuondoa manyanyaso. Hii haichagui itikadi. Sio kama hii kitu tunayoifanya inalenga mwanachadema peke yake.
Hii inaenda kulenga kwa Watanzania wote ili tufaidi keki hii wote bila ubaguzi, bila kikundi fulani kama ilivyo sasa hivi. Unajua utawala uliokuwepo sasa hivi una kikundi fulani cha watu ndio kinafaidi keki hii ya taifa. Tunahitaji keki hii ya taifa ifaidiwe na kila mtu kwenye nchi hii. Hatuwezi kuifaidi keki hii bila kuanza harakati hizi kwa kila mmoja wetu kutoa sadaka. Yoyote atakayesikia tangazo hili, yoyote atakayeona kupitia mitandao ya kijamii, awe tayari kutoa sadaka yake kwa ajili ya kuchangia harakati hizi zinazokwenda kumkomboa Mtanzania. Hili ndio ilikuwa ujumbe wangu kwa Watanzania wote.
Asante. Mimi pia nawahimiza watu wa kanda ya kati, wanachama wote wa CHADEMA nchi nzima, lakini Watanzania kwa ujumla, kushiriki kwenye mabadiliko haya, kushiriki kwenye kuitafuta haki kwa kuchangia chama chetu ili kiweze kuleta mabadiliko ya kweli na kiweze kutafuta haki za Watanzania ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikipokwa na chama tawala. Hivyo basi, rai yangu kwenu Watanzania wote, mshiriki kwa kidogo mlichonacho, shilingi 500, 1000 na kuendelea, ili basi kuwezesha chama chetu hiki ambacho ndio tumaini la Watanzania iliyobaki kuweza kufanya movement mbalimbali za kutafuta haki ndani ya nchi hii. Asanteni sana.
Shukran sana.
Asante Emi, asante Waziri Mwenevyale kwa kuwa na sisi hapa. Basi tunawashukuru na tunaomba mkaketi. Wakati mnaondoka, namuomba dada Imelda na Baraka Mwago. Wakati huo huo, Elia ajiandae. Elia ajiandae pamoja na mama yangu Kajigili, mama Kajigili ajiandae, atakuja na Elia akishaondoka Mheshimiwa Mwago na Imelda. Karibu, karibu Mheshimiwa. Karibu sana. Karibuni. Mheshimiwa, unaweza ukajitambulisha jina lako na cheo chako, lakini kama ni huna cheo, wakunja ngumi pia wanaruhusiwa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Imelda Malay. Mimi ni mwanachama wa CHADEMA, natokea jimbo la Malinyi. Nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Malinyi mwaka 2020. Kwa hiyo ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Malinyi.
Hongera sana. Kaka hapo, karibu, jitambulishe jina na cheo chako.
Asante.
Asante, mimi naitwa Baraka bin Said bin Sultan Mwishamte Suleiman Kijazwa Mwago, almaarufu Baraka Mwago. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Pwani na mjumbe wa kamati kuu ya chama. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Pwani. Ni mwanachama mwandamizi kutoka Mfuru Mwambao kule Mkuranga. Shukran.
Hiyo mwanachama mwandamizi unaweza kutufafanulia kidogo kaka?
Kama nimewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hichi na sasa nimebaki kuwa mwanachama, nimebaki kuwa mwanachama mwandamizi, au kwa lugha nyingine mimi ndio mwenyekiti wa kunja ngumi wote wanachama wa CHADEMA kanda ya Pwani.
Asante, asante sana. Twende kwako Imelda. Hii dhana ya mwananchi kuchangia harakati za kisiasa, wewe inakugusa vipi na unaipa uzito gani?
Asante. Hii dhana inanigusa ya kwamba tunakipeleka chama kwa wananchi. Chama kinakuwa cha wananchi wote. Unapochangia kitu chochote kinaleta hali ya umiliki, na wananchi ama wanadamu wana ile hali ya kutamani kumiliki. Sasa unapochangia, unapojikuta kuwa sehemu ya mchangiaji, inaleta hali ya umiliki, chama kinakuwa cha wananchi, kila mtu anajihisi kwamba hicho chama ni cha kwake. Kwa hiyo ni vema kila mwananchi akashiriki, ukiwa na 200, 300, 1000, ndondondo si chururu kama ilivyoandika tone tone, kwa maana tunaenda kujaza kibaba. Kwa hiyo dhana hii ni dhana njema sana kukipeleka chama kwa wananchi.
Asante. Mheshimiwa Baraka Mwago, swali hilo hilo, dhana ya mwananchi kuchangia harakati za chama cha siasa, kwako wewe unazipa uzito wa kilo ngapi?
Kilo nadhani inaweza kawa ni tani kwa tani za wananchi. Na kwa nini nawapa tani kwa tani? Wananchi siku zote huko nje wamekuwa wakidai nguvu ya mabadiliko iwe kubwa, wamekuwa wamekidai kasi iongezeke. Sasa huu ni wakati wao watuwajibishe, ni wakati wao wa kwenda kuiwajibisha CHADEMA, na njia pekee ya kuiwajibisha ni kuiwezesha kwa rasilimali fedha.
Viongozi wa CHADEMA tumewasikia mara kadhaa, nimemsikia makamu mwenyekiti John Heche, tuna ushuhuda wa mwenyekiti wetu Tundu Lissu, walishaweka maisha yao rehani. Viongozi wote wa CHADEMA na wamejitoa sadaka. Kuwa kiongozi wa chama hichi si kitu kidogo hata kidogo. Njia pekee ya kuwapa fadhila, njia pekee ya kuwapa nguvu wa viongozi waendelee kufanya hii kazi ni kuhakikisha kuwapa nguvu ya fedha, waendelee kusukuma jambo hili, chama hichi kiende na demokrasia na mageuzi ya kweli yaende. Na moja, na sasa tumewasikia chama kimetoka na msimamo wa no reforms no elections. Jambo hili halihitaji nguvu ya kusema, linahitaji nguvu ya kwenda kuelimishwa huko chini. Tunakwenda, wanakwendaje huko chini? Ni kuwawezesha kupata mafuta, ni kuwawezesha kupata pa kwenda kulala, pa kuwawezesha kwenda mikutano hiyo iweze kuandaliwa. Kwa hiyo wananchi ili wapate haki ya yote wanayoyadai kutoka kwa CHADEMA, yule yote ambayo wanasema tumewachelewesha kuwapa, huu ni wakati wao wao kutupa ili na sisi tuwape.
Asante sana. Dorcas, kama una maswali moja moja kwa waheshimiwa hapa kabla hatujawaga.
Asante sana. Na swali langu ningelielekeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Imelda, Mheshimiwa mbunge wa wananchi. Wanawake wengi sana wamekuwa kidogo, wapo wengine mbele katika kuwa na accounts tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini wengine hawapo katika mitandao ya kijamii. Na lengo la kuuliza swali hili kwa sababu tunataka leo followers wa watu wote wamekuja hapa mbele na wengine wote wafanye challenge kwamba sisi tumechanga, tunamuonyesha Mheshimiwa Imelda risiti yetu hii hapa. Je, unawahamasisha vipi kina mama kuweza kujiunga katika mitandao hii ya kijamii na kuwezesha hii kampeni yetu ya Tone Millionaire?
Asante. Kwa swala la kuhamasisha wanawake kwenye swala zima la kuchangia kupitia mitandao ya kijamii, ya kwamba haijalishi mtu awe na kitochi awe na smart, lakini kwa sababu mitandao sio maana yake kuwa na smartphone peke yake. Hata kwa simu hizi za kitochi tunatumia message za kawaida. Na mimi nakumbuka kwamba toka tumeanza ile zoezi la Nimo, baadaye tone tone, nilikuwa nikiweza kuhamasisha watu na watu wengine walikuwa hawaelewi, nilikuwa nawaelewesha hiyo Nimo ni nini, tone tone ni nini, na wengine walishaanza kuchanga. Nataka jimbo la Malinyi mnitumie message zisizopungua 1000 zenye bukubuku, hata kama una zaidi tuma, ili tuweze kuonyesha kwamba Malinyi tunahitaji mabadiliko, na hii dhana ya kwamba no reform no election iweze kwenda kufanya kazi kupitia buku yako. Buku yako ina nguvu ya kuleta mabadiliko katika nchi hii. Asante.
Asante sana. Na kwako Mheshimiwa Baraka Saidi Mwago, wewe anakuambia Alwatan. Unaweza kuhamasisha vipi wakunja ngumi wote wa kanda ya Pwani na watu wa Mfurumwambao kuweza kukichangia chama? Karibu.
Asante. Nikope maneno ya kaka yangu waziri. Kuchangia ni sehemu ya kutoa sadaka, na ili tuweze jambo lote sisi Waswahili wa Pwani lifanyike, tukifanya dua, tukifanya somo, tukifanya chochote, lazima tutoe sadaka. Sadaka pekee wa Tanzania na wakunja ngumi wenzangu wote tunaweza kuipa kwenye mageuzi ni kuchangia ambao wako mbele kwenda kufanya hii kazi. Kwa hiyo ni wasii wananchi wote ambao wote hatuna nafasi yote kwenye chama chetu cha siasa sasa, hatuna nafasi yote CHADEMA, ili tuwatake viongozi wetu wawajibike, tuwatake viongozi wetu wafanye yale ambayo tunatamani kufanya, tuwawezeshe kwa rasilimali fedha, na tusiache jukumu hili la fedha liwe ni jukumu la watu fulani. Tulichukue sisi, tuliwape wao, tulibebe sisi, liwe la kwao. Na nguvu siku zote chama chetu cha CHADEMA kinaamini kwenye nguvu ya umma. Huu ni wakati wa kuuthibitishia umma, na niwaombe wa Tanzania, niwape challenge, kama tuwaliweza kuraise zaidi ya milioni 400 kipindi kile viongozi wetu wa kitaifa wamefungwa, huu ni wakati wao wa kuraise angalau bilioni 1 ndani ya mwezi huu, ili watu waende tukasukume ile gurudumu la no reforms no elections. Asante.
Asante sana, asanteni sana.
Asante. Elia karibu na Mama Kajigili. Mama Kajigili na Elia. Karibuni, karibuni sana. Thank you. Thank you. Karibu hapa.
Ambiwa naibu katibu mkuu wa CHADEMA upande wa Zanzibar, Wakili Msomi Ibrahim amewasili kwenye ukumbi huu na anaingia. Karibu mheshimiwa, karibu kwenye eneo lako la kuketi. Karibu sana naibu katibu mkuu wetu wa CHADEMA upande wa Zanzibar.
Katiba mpya nakupenda sana, nzuri sana. Katiba mpya nakupenda sana, nzuri sana.
Asante sana, asante sana. Na wakati huo huo nitambue uwepo wa Baba Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula yuko pahala hapa, lakini tunaye Baba Askofu Mwana Mapinduzi yupo hapa. Kwa hiyo tuna viongozi wa dini wapo hapa na nitawatambulisha kipekee kabisa kadiri watakavyoweza kufika. Dorcas, karibu.
Asante sana, na ningependa kuanza kumuuliza swali hili Mama Kajigiri. Mama, karibu sana. Na uzuri wewe ni mama ambaye upo katika makundi mbalimbali ikiwemo makundi ya kiimani, makundi ya kanisani. Katika swala hili zima la uhamasishaji wa kuchangia tone tone hadi kuwa milionea, je, una mkakati gani wa kuwafikia kina mama ambao uko nao katika shughuli za kijamii? Karibu.
Asante, asante mhamasishaji,
Na wakati huo huo, wakati Mama Kajigiri anajibu, namuona mwenyekiti wa kamati ya fedha na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema akiwa anawasili kwenye ukumbi huu. Karibu sana Mheshimiwa Lema, karibu. Mama, endelea.
asante sana. Kwa majina naitwa Anna Kajigiri, ni mwanachadema kindakindaki na pia ni mheshimiwa diwani mstaafu kupitia jimbo langu la Kibamba. Katika uhamasishaji kwenye makundi nina jukumu kubwa moja. Bahati nzuri kama ulivyosema ni kwamba mimi ni mama na pia ni kiongozi kwenye makundi tofauti tofauti, na pia ni kiongozi kwenye huduma za makanisa au kanisa langu ninaloabudu. Kwenye mitaa ni kiongozi, kwenye kanisa ni kiongozi. Kwa hiyo nina wamama wengi ambao wako nyuma yangu na ambao wale wamama wanatamani sana sana waone mabadiliko kupitia chama chetu cha CHADEMA. Mimi nimekuwa CHADEMA miaka mingi, hadi jina wengine hata hawajuagi jina langu, wanajua tu mama CHADEMA. Kwa hiyo ndio kipindi sasa cha kuwathibitishia wanachadema wangu kupeleka taarifa hizi njema ili waweze kutuchangia, ili waweze kukombolewa kupitia chama chetu hiki, na pia kuwatia moyo viongozi wetu ambao wamepata dhahama kubwa sana kupitia hiki chama. Kwa hiyo sasa tukiwachangia na sisi tukiwahamasisha wamama huko mitaani, hawa viongozi wetu tutakuwa tunawatia moyo wa kusonga mbele.
Asante. Wakati huo huo, samahani utani. Wakati huo huo Mheshimiwa John John Mnyika, katibu mkuu wa chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anawasili kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Mnyika anawasili kwenye ukumbi huu. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, mambo unaweza kaendelea.
Amen. Kwa hiyo jukumu langu kubwa ni kuipeleka hii tone tone likawe mafuriko, likawe mafuriko kwenye mitaa, likawe mafuriko kwenye jamii yetu. Asante.
Asante sana. Na kwako Elia, ambaye wewe unawakilisha vijana ambao wako very active katika mitandao ya kijamii, nikupongeze kabisa. Na je, katika challenge hii umejiandaaje sasa kwa energy na nguvu ile ile ambayo umekuwa ukipush agenda nyingine za chama kwenye mitandao ya kijamii, vipi kuhusiana na swala hili zima la uchangiaji la tone tone? Karibu.
Asante sana. Kwanza mimi naitwa Elia Evaristi Gregory Mahwa, ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini. Nikienda moja kwa moja kwenye swali lako, kiukweli operesheni hii inajitangaza kabisa, kwa sababu Maelfu kwa mamilioni ya Watanzania wanaokelwa na ukandamizwaji wa haki zao, udhalimu na ubadhirifu unaoendelea kwenye jamii zetu, wamekuwa wakitafuta namna ambavyo wanadhani wanaweza kupambana kujiokoa. Tuna jamii kubwa ambayo imekuwa ikisita kujionesha moja kwa moja kwenye mapambano ya kupigania haki zao. Sasa hii operation imekuja muda mwafaka. Tunategemea walimu walioko kazini, madaktari na watumishi wa serikali ambao wamekuwa wakituletea vimemo kueleza kero zao, ikiwa ni sehemu ya dalili ya hisia ya kuonesha namna ambavyo wanatamani kuwajibika na kuchangia mchango wao kwenye mabadiliko na upatikanaji wa haki zao na haki za Watanzania, na kuonekana kwamba hatukuwa na platform nzuri. Sasa kupitia operation hii ya Tona Tona tunategemea kwamba wako tayari kwenda kuonyesha.
Wakati huo huo ninamwona Mheshimiwa Heche akiwasili kwenye ukumbi huu, makamu mwenyekiti wa chama.
Tunaweza Nikienda Arusha wanataka tume huru, nikienda Unguja wanataka tume huru, nikienda na Mwanza wanataka tume huru, nikienda Kigoma wanataka tume huru, nikienda Ubungo wanataka tume huru, tunataka tume huru, tume huru, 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 tume huru, tume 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 anigonga gonga, tume tume tume
Okay, asante, asante. Mheshimiwa Mnyawami na Jerry Kerege, kwa dakika moja moja tuwasikie hapa kidogo. Mheshimiwa Kerege, katibu wa CHADEMA kanda ya Pwani, na Mnyawami, katibu wa CHADEMA kanda ya Serengeti. Karibuni hapo tuongee mawili matatu, wakati huo viongozi wanaendelea kumiminika maeneo haya. Hongereni sana kwa kupendeza.
Asante sana.
Tuanze na Mheshimiwa Jerry. Jerry, habari ya kwako kaka?
Salama kabisa.
Hongera, hongera sana.
Hongera nawe pia.
Asante. Dhana ya watu kuchangia chama cha siasa kwako wewe unaipa uzito gani?
Chama cha siasa ni watu, kwa bila watu hakiwezi kuitwa chama cha siasa. Kwa hiyo uzito ni mkubwa, kwa sababu hakuna chama ambacho kimewahi kujiendesha chenyewe bila watu. Kwa lazima watu waweze kuchangia ili chama kiweze kuweza kusurvive. Hata kama kingekuwa kinapata shilingi ngapi za ruzuku, hakiwezi kutosheleza mahitaji ya wanachama wake.
Asante. Na swali hilo hilo kwa Mheshimiwa Jackson Mnyawami.
Cha kwanza, utajiri wa chama cha siasa ni idadi ya wanachama, wafuasi na wapenzi wanaokiunga mkono hicho chama cha siasa, na kupitia njia za kuwashirikisha namna ambavyo wanapaswa kuendesha chama chetu ni njia mojawapo ya kutambua namna gani tunaungwa mkono na wananchi ambao ni wafuasi na wapenzi pamoja na wanachama wa CHADEMA. Kwa hiyo ni utamaduni ambao pengine kwa Afrika haujawa mkubwa sana, lakini kwa nchi za wenzetu huko Ulaya wanachama wanashiriki kwa kiwango kikubwa sana kuendesha vyama vyao, kwa sababu hivi ni vyama vya wananchi, lazima wananchi washiriki kwa kiwango kikubwa kuendesha vyama vyao.
Asante, asante sana, mnaweza mkaenda kuketi. Na wakati huo huo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yupo kwenye red carpet pale, anaingia kwenye ukumbi huu Mheshimiwa Tundu Lissu.
DJ, asante, asante sana DJ. Karibuni wageni wetu, mwenyekiti wa chama na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Heche, katibu mkuu na manaibu Mheshimiwa Golugwa na wakili msomi Ibrahim kuwa eneo hili. Tulikuwa kwenye session ya kufanya mahojiano na wenzetu waliopo hapa kuona umuhimu gani, ni uzito gani wa watu kuchangia kwenye chama cha siasa. Tupo live kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube, lakini itakapofika saa 3 kamili.